Jina lako nani?
Violet Nicholas.
Tatizo lako nini? Lilikuwa nini, Violet?
Mi tatizo yangu nilikuwa siongei.
Ulikuwa ongei.
Ndio.
Huyu ni babako? Huyu? Hauna uhusiano na huyo?
Hapana.
Ehe.
Ila mimi jana nilivyokuja muujiza wangu niliupata.
Ulikuwa uongei kabisa tangu kuzaliwa au ilikuwaje?
Hapana, kwa tangia mwezi wa 12 ndo nilikuwa siongei, nilikuwa naingia darasa la 7.
Ukafunga kinywa.
Ndio.
Kwa muda gani umefunga kinywa?
Tangia mwezi wa 12.
Mpaka leo. Ni miezi mingapi? Miezi 6. Alikuwa ongei kabisa.
Ndio.
Waliokuleta ni nani? Bunazi, hebu njoo mshuhudie kitu. Iko hapa, watu wa Bunazi. Baada ya maombezi ilitokea nini?
Nimepona.
Umeongea.
Ndio.
Makofi na vigelegele. Ndio alikuwa anarushwa rushwa hapa jana eh? Alidondoka akaletwa mbele. Baada ya wewe ni mtu wa Bunazi eh? Unamfahamu vizuri huyu? Unamfahamu vizuri huyu?
Namfahamu vizuri.
Tatizo lake lilikuwa nini?
Shalom kanisa. Tatizo lake huyu mtoto alivyokuwa anategemea kufanya mtihani wa kuingia darasa la 7 akachezewa. Alianza mkono ulikuwa hivi. Hapa ulikuwa hautoki huo mkono. Alafu usiku alikuwa halali, alikuwa hapati usingizi, ni fujo, ni kuwavuruga ndani, walikuwa hawalali usiku kucha. Lakini baada ya kuja hapo Bunazi tukawa tunamfuatilia, akaendelea na maombezi, mkono ukawa umenyoka, akaanza kusinzia usingizi. Lakini tatizo la kutoongea likawa bado, ndo muujiza akawa ameupokea jana.
Piga makofi na vigelegele. Aha. Kwa hiyo Bunazi sehemu kubwa wanamjua huyu alivyokuwa ongei kwa miezi karibu 6.
Wanamjua, lakini familia wote hawajaokoka, baba yake, mama yake. Na leo ndo tumempigia simu kwamba mtoto wake tayari amepata muujiza.
Wakasemaje?
Wakafurahi sana, akasema jana, kuanzia jana alikuwa na homa kali. Akasema nilivyosikia na sauti yake na homa sijui ilipotelea wapi.
Haleluya, haleluya. Yesu anaweza. Miezi 6 amefungwa kinywa kwa sababu anakwenda kwa mtihani, walimchezea. Azungumzi, afanye nini, mkono uko kifuani. Lakini tazama, maombezi tu ya jana kaondoka na muujiza wako. Na wewe kwenye semina hii utaondoka na muujiza wako katika jina la Yesu. Mshike jirani yako, mwambie na mimi naondoka na muujiza. Ndio. Ndio. Mwingine anasema, hivi kweli mimi nitaona? Mimi kipofu nitaona? Tazama maneno haya. Utaondoka unazungumza, utaondoka unatazama, utaondoka madonda ya tumbo yamekuachia, utaondoka kansa imeondoka, utaondoka ukiwa mzima katika jina la Yesu. Amen. Amen. Leo hii ninaomba tena hapa, yaliyobaki kwako yanaondoka leo. Yanaondoka leo. Yanaondoka leo. Yanaondoka sasa. Yanaondoka sasa. Katika jina la Yesu. Bwana autunze muujiza wako. Wanaokuchezea wakirudia tena yawarudie wao. Anayekulani, anayekubariki katika jina la Yesu.
Amen.
Nenda na uzima wako.